Chazi. Hatimaye Bibi Martina Chengula, mkazi wa kijiji cha Ludodolelo, kata ya Mbalate, wilayani Makete, alikuwa akiishi na mjukuu wake kwenye mazingira magumu, amefanikiwa kukabidhiwa nyumba mpya yenye jiko na choo iliyojengwa na Msamaria kupitia polisi kata wa kata hiyo Theophilus Lubega. Taarifa ya Emmanuel Nkulu kutokea Njombe huko inafafanua zaidi.
Akizungumza baada ya kukabidhi nyumba hiyo, kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Njombe Ali Kitumbo amesema nyumba hiyo imefanikiwa kujengwa na Mtanzania Assumpta Muna ambaye ni mkazi wa mkoa wa Mwanza, akiunga mkono jitihada za polisi kata Theophilus Lubega kurejesha tabasamu kwa familia hiyo.
Theophilus Lubega katika kutimiza wajibu wake alitembelea shule moja ya msingi maeneo haya ambako alikutana na huyu mwanafunzi akiwa na mavazi ambayo yalikuwa sio ya kupendeza sana, kitu ambacho kilimfanya huyu mkaguzi aone njia sahihi ya kuweza kumsaidia huyu mtoto ili aweze kupata mavazi mazuri ambayo pia yangemfanya aweze kwenda shule akiwa na furaha, lakini mwisho wa siku aweze kupokea kile ambacho anafundishwa na walimu wake na bibi yake. Lakini pia ikaenda mbali zaidi, yupo Mtanzania mwenzetu ambaye yuko mkoa wa Mwanza, anaitwa Madam Assumpta Muna. Yeye akaona bora aone njia ya kuweza kumsaidia huyu mama apate makazi yaliyokuwa bora.
Theophilus Lubega ni polisi kata ambaye kwa mwaka 2024 amekuwa akitembelea shule na kuangalia watoto ambao hawana sare, jambo ambalo liliripotiwa na kituo hiki, na baadaye msamaria mwema kutoka jijini Mwanza akajitokeza kujengea familia hiyo nyumba.
Nilianzisha kampeni ya kuwarejeshea tabasamu watoto walio kwenye mazingira magumu. Basi niliweza kuwabaini watoto wawili waliokuwa kwenye mazingira magumu zaidi, nikawasaidia kupata hizo sare. Baadaye nilitembelea mazingira yao wanakotokea, yani majumbani. Baada ya kutembelea kule majumbani kwao, bahati nzuri waandishi waliona hali ya pale nyumbani, wakawa wamerusha mtandaoni, wakaonesha mazingira anakotokea mtoto mmoja wapo anayeitwa Goodluck. Wakaona ile hali ya nyumba. Basi Mtanzania mwenzetu mmoja akawa ameguswa na ile hali mbaya aliyoiona katika ile familia, ambaye huyo Mtanzania mwenzetu anaitwa Madamu Assumpta Muna. Yeye akaamua kabisa aboreshe mazingira anakotokea huyu mtoto.
Hata hivyo, EATV imezungumza na Bibi Chengula, mkazi wa kijiji cha Ludodolelo, ambaye amejengewa nyumba hiyo ambayo ataishi na mjukuu wake, na amelishukuru jeshi la polisi pamoja na msamaria huyo kwa kuwajengea nyumba.
Ngomoto ilikuwa nyumba ilianguka upande mmoja, tulikuwa tunalala chumba kimoja na mjukuu. Nikapata msaada, mdau mmoja akasema, mwana mama, huyu mtoto hii nyumba itakuja iwaangukie. Tukapata msaada wa kutujengea nyumba.
Hiyo ya Emmanuel Mkulu imesomwa na Agnes Kibona. Mwanamke mmoja mjasiriamali anayefahamika kwa majina ya Esther